Msanii wa filamu Tanzania Jackline Wolper, ambaye pia ni mbunifu wa mavazi kupitia brandi yake ya Wolper Stylish, ameweza kufunguka kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye si raia wa Tanzania. Wolper ameweza kupiga story na Amani na kuweza kufunguka hayo yote na kusema kwamba ame experience vitu vingi sana baada ya yeye kuweza kutoka na mtu ambaye si raia wa Tanzania. So by now on hawezi kutoka tena na mtu ambaye si Mtanzania. Japokuwa juzi kati hivi kulikuwa kuna tetesi kwamba kipindi Wolper yupo nchini Kenya, takribani kama wiki mbili hivi alikuwa nchini Kenya, aliweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja kutoka nchini huko 254 Kenya. Lakini Wolper mwenyewe ameweza kufunguka kupitia gazeti la Amani na kusema kwamba kwa sasa hivi hawezi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye si raia wa Tanzania, kwa sababu kuna mengi sana ameyapitia kipindi yupo katika mahusiano na watu ambao sio wa Tanzania. Tunajua kwamba Wolper huko nyuma alishakuwa katika mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja kutoka nchini Kongo, na baadaye akaja kuachana vibaya sana. So by now on Wolper amesema kwamba hawezi tena kudate na mtu ambaye si Mtanzania. Nikimnukuu mwenyewe Wolper anasema kwamba sifikiri kabisa kutoa penzi langu kwa mwanaume ambaye sio raia wa nchi yangu kwa sasa, kwa sababu huko nyuma nilipitia, lakini sasa hivi sihitaji tena. Kama nimeamua kupendana na mwanaume basi atakuwa ni wa nchi yangu. Hayo ndio maneno ya Jackline Wolper, mwigizaji kutoka kiwanda cha filamu Tanzania, ambaye pia ni mbunifu wa mavazi, kwamba kwa sasa hivi yeye hawezi tena kudate na mtu ambaye si raia wa Tanzania. Weka komenti yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia tufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. My name is Ricky Kisalala San.